Sasa ndugu Eugene ama ndugu Riggy G ako hapo awasalimie. Mnataka kusikia the truthful man?
Haya, Mitaboni oye!
Asante.
Mitaboni oye! Happy New Year! Happy New Year! Hapa ndio Mitamboni, hapa kwa Robert Boy, kwa gavana Wavinya, ni hapa. Mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground, ndio imenileta hapa peke yake. Hapa Mitaboni mnasemaje? Ate mnasemaje? Ate Mitaboni mnasemaje? Mnasema ni one term. Haya, wacha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nimeona hapa mko sawa. Hapa naona mko sawa. Huyu Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wenu. Huyu Kalonzo ndio kiongozi wenu. Mnataka kumsukuma mbele. Muko na vifaa ya kazi. Atasukumwa na nini? Atasukumwa na nini? Jezi mpo? Muko na vifaa ya kumsukuma? Mumechukua? Mumechukua? Wacha nione mtu ako na kura, ako na kura, ako na kura. Mimi nataka nimtangazie tukiwa na huyu Kalonzo, my cousin. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Na huyu kuzo mnamjua? Anaitwa nani? Unajua sasa sisi tumechanuka. Unajua hapo mbeleni tulikuwa tunakaa fua familia haijuani, familia haikai, tukapata hasara. Sasa tumeketi kama familia ya cousins. Tumesema sasa kama familia, wacha tupange mambo yetu pole pole. Tupange tusipange? Makazi ni wapendane wasipendane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi nataka kumwambia nikiwa hapa na Kalonzo na huyu Wamalwa, hii serikali imepatikana. Imepatikana. Labda nyinyi Wakamba mtuangushe. Eh? Labda nyinyi Wakamba mtuangushe. Na mtatuangusha mkikataa kuchukua kura na voter turnout siku ya kura kujitokeza. Pale kwetu mwaka wa 2007 tukaona Kibaki yako kwa shida. Tukachukua kura zote. Kutoka watu tulikuwa naenda police station, tunaongea na OCS, tunampatia kitu ya kukula, anatupatia mahabusu, anaenda anapigia Kibaki, anarudi kwa cell. Eh? Tunaenda hospitalini, tunapata mgonjwa kama ako ICU, hajaingia ICU, hata kama aongei vizuri na hata aoni vizuri, tunambeba na wheelchair, anaenda anapiga kura, anarudi wapi? Hii ndio kura nataka ipigwe Ukambani. Mtapiga namna hiyo? Na mimi nataka mjipange kila polling station. Wazee wale wanaongoza wanakuwa na list ya kila mpiga kura. Anakaa pale kwa gate ya station. Akiona umeingia anatik. Akiona umeingia anatik. Ikifika saa 7 kama fulani wa fulani hajafika, boda boda na kibia inamchukua analetwa. Unasikia? Mimi sijawahi poteza uchaguzi hata moja. Mimi nilikuwa kampeni ya Kibaki akapita. Nikakuwa kampeni ya Uhuru akapita. Huyu Kasongo hii mtu ambaye anigeuka mimi. Mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais. Si ni mimi nilimsaidia? Si mimi nilimsaidia? Sasa nikijaidia nyinyi Wakamba mtajikuna. Mnataka nisaidie nyinyi? Lakini tutaongea. Nataka ndio tuongee, nione vile mtaandikisha kura. Muandikishe kila mtu amefikisha miaka 18. Mama mzee, kila mtu, hata wale wako jela waende waandikishe kura. Si ndio? Hata kama mtu ni mwizi ya kuku anasamehewa mpaka kura imalizike. Tumekubaliana? Hapo ndio tumefika. Na huyu Kasongo tumempangia. Na mimi ndio kiboko ya huyu Kasongo. Mimi ninamuelewa. Na hawezi tisha sisi. Mimi alikuwa analia kwangu machozi. Alikuwa anakuja kwa nyumba yangu.
Anaongea mpaka na tongues. Ndio Pastor Dorcas amuonee huruma, anibembeleze nimsaidie. Sasa amejazwa na kiburi, anatukana huyu Kalonzo ati ni mjinga. Yeye atajua kura ikipigwa mjinga ni nani. Hii kura ndio ya kuamua mjinga kati ya sisi na William Ruto ni nani mjinga. Nyinyi mkipima nani mjinga? Mkipima ni nani mjinga? Tutaonesha hii Ruto kivumbi. Ni mwizi si mwizi? Nani aliua Gen Z? Nani ameiba mali ya Kenya? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anadanganya sisi mambo ya Singapore? Na hiyo mambo ya Singapore ni uongo mtupu. Unajua alikuja na mambo ya bottom up. Ati atatoa wewe chini ya kupeleke juu. Akasema atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi akaingia kwa mfuko yetu ile kidogo akato. Ni muongo si muongo? Sasa hii mambo ya Singapore, kwa sababu watakuja pale kwetu, tumejua njia ya kudili na hiyo Singapore. Sisi hatubishani na yeye. Kazi yetu ni kumchekelea. Akitaja Singapore tunacheka mpaka karibu tunaanguka. Nyinyi mnajua kuchekelea mtu? Eh? Tufanye practice. Haya, wacha nijifanye William Ruto. Watu ya mitamboni mweyaseo. Mweyaseo ingi. Mwiyaine museo. Na mavinda onde. Si mnajua mimi William Ruto, mtu ya maendeleo, mtu ya kuongea ukweli. Mimi najua tumekwama kidogo. Niliahidi nyinyi nitaweka pesa kwa mfuko, sijawahi sasa. Nikamwambia nitatengeneza barabara bado. Akina Kalonzo walinisumbua. Huyu Kalonzo ni mkorofi. Ndio amezuia mimi kufanya kazi hapa Ukambani kwa sababu haweki watu pamoja. Nilikuwa nimemwambia Kalonzo akuje. Anasema ati hawezi kaa na mimi, ati mimi ni muongo. Kama Kalonzo wangekuja kwangu, maendeleo hapa ingekuwa imefanyika. Lakini sasa watu ya Ukambani, mimi niko na mpango safi sana. Nimeikalia chini, nimeunda. Naomba mniongeze miaka 5, nitengeneze Machakos ikuwe kama Singapore. Ni muongo si muongo? Muongo aende asiende? Mtasimama na huyu ndugu yangu Kalonzo Musyoka, mtaunga yeye mkono, na msichanganye kiongozi wenu. Kupenda kiongozi ni kumpatia askari ya kumlinda, ni kumchagulia viongozi ya chama chake cha Wiper. Na mimi nataka niambie watu ya Kathiani, kama kuna watu wamesaidia Kalonzo Musyoka ni nyinyi. Mulimchagulia kiongozi Mheshimiwa Boy ambaye ni mtu ya maana. Huyu Mbowe mimi namheshimu sana. Mimi naheshimu huyu Mbowe. Na kama kuna mtu atapinga yeye hapa, mimi nitakuja kutafuta wewe usiku. Kwa sababu huyu ni kiongozi ya maana. Boya aendelee asiendelee? Ashikiliwe asishikiliwe? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Huyu Boye ni kiongozi wa maana. Na huyu mrembo wetu Wavinya mtamshikilia? Mtamshikilia? Na wacha nimwambie watu ya Machakos. Wacha nimwambie nyinyi kitu kimoja. Hii vita tuko nayo na kiongozi Kalonzo inahitaji askari ya kutosha. Na Kenya ni kubwa, tunataka tuanze kuzunguka. Mimi nataka huyu gavana Wavinya sasa mumshikilie hapa. Munipatie yeye aanze kuzunguka. Aende Nyeri, aende Kiambu, akaongea mambo ya Kalonzo. Kwani Kalonzo atafika kila pahali? Mmempatia yeye ruhusa? Mtamshikilia nyumbani. Na msianze kumpiga ati ameenda kurandaranda, ati amewacha kazi. Hii kazi iko mbele ni ya maana. Kwa sababu huyu Kasongo akirudi, nyinyi mtatembea hapa na kinyasa. Si mnajua vile anadharau Wakamba? Si anasema nyinyi watu ya Dengu? Si anasema kiongozi yenu ni mjinga? Na akirudi kama anatukana nyinyi saa hii na anahitaji kura, na akirudi Na akirudi si atachinja nyinyi? Si atachinja nyinyi? Sasa hii vita inahitaji akina Wavinya, akina Kavindu, muachilie hawa. Sasa hapa nyumbani mchunge huyu gavana Senator Kavindu, huyu Mbowe, munipatie tuanze kutembea na hao mlimani na kila pahali Kenya, na nyinyi muwashikilie hapa nyumbani. Mtawashikilia? Wavinya apewe asipewe? Asaidiwe asaidiwe? Na huyu Senator Kavindu pia ni mama wa nguvu, si ndio?
Kwanza mimi niko na shukurani na Kavindu senator. Siku nilikuwa William Ruto ananifukuza, akanitoa nguo uchi. Huyu Kalonzo akaambia hao masenata governor wanifunike blanketi. Huyu Kavindu akaitwa na Ruto akapewa 20 million anifukuze, akamwambia sitaki pesa yako. Ni mama si mama? Ashikiliwe asishikiliwe? Kwa sababu sisi tunataka watu wako msimamo. Hatutaki kiongozi ataenda kuuza huyu Kalonzo. Kama Kavindu alikataa kuuza Riggy G, anaweza uza Kalonzo? Mimi nataka muangalie sana mkichagua viongozi, kwa sababu kama huyu kiongozi atafaulu mbele, lazima mchagulie watu ambaye wanajulikana ni loyal 100% kwake na kwa jamii. Mtafanya hivyo? Harambee! Harambee! Mimi nitaongea kwa maredio yenu. Nataka kupatia nyinyi maneno. Nitapatia nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Mimi naona hamsikii maneno sawa sawa. Nyinyi hamjui ile mambo iko mbele. Kama haki ya Mungu mngejua ile mambo iko mbele, hamungeleta mchezo. Mungeandikisha kura kura kura, mkijaza, mkijitayarisha. Nikuje kwa radio niongee na nyinyi masaa ya asubuhi ama jioni? Saa ngapi mnashika maneno vizuri? Ya jioni. Jioni. Hapana, jioni italeta shida. Kwa sababu iko wazee wengine wanatafuta soda ya kutafuta usingizi. Sasa hawezi shika maneno mzuri. Nafikiri nataka asubuhi. Si iko wazee wanatafutanga soda ya kutafuta usingizi. Mimi naona wewe hii mtu hii ni mtu ya soda hii. Harambee! Wazee watafute usingizi wasitafute. Asante.
Watu wa Mtamboni, harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Kaongo,